Watu 13 wamefariki dunia na wengine 16 wamejeruhiwa baada ya magari waliokuwa wakisafiria kugongana katika eneo la Iwalanje wilayani Mbeya. Ajali hiyo imetokea leo saa 7 mchana ambapo watu 9 wamefariki dunia katika eneo la ajali huku wengine 4 wakifariki mara baada ya kufikishwa kwenye hospitali ya rufaa ya Mbeya. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya rufaa ya Mbeya Dr. Eliuta Samki amethibitisha kupokea kwa miili ya watu 9 na wengine 4 wamefariki dunia hospitalini hapo. Ajali hiyo imehusisha basi dogo aina ya Costa lilokuwa likitokea jijini Mbeya kuelekea wilayani Rungwe na lori lilokuwa likitokea wilayani Kyela mkoani hapa.
Maiti zilizofika wameshafariki walikuwa 9, lakini tukiwa tunawahudumia wako majeruhi 4 wameshafariki, yani pamoja na juhudi zetu za tunaita kuwapa ile huduma ya dharura au resuscitate hatukufanikiwa. Kwa hivyo 4 wameongezeka. Kwa hivyo jumla ya watu waliokwisha fariki mpaka sasa hivi ni 13.
Katika eneo la ajali umati wa watu wamekusanyika. Baadhi ya walioshuhudia tukio hilo, mmoja wao anaelezea alichoweza kushuhudia.
Tumesikia mlio toka kule kufika hapa, baada ya kwanza tumekuta mmoja hapo ambaye inaonekana kama ni dereva wa gari hiyo, tumemkuta anakimbia ameshika kibegi. Baada ya kufika hapa tumekuta gari imeanguka huku, kuna watu wanapiga kelele. Kilichoonekana inaonekana hii gari ilikuwa kasi, hii semi
Miongoni mwa watu waliofariki dunia ni dereva wa basi ambaye hata hivyo jina lake halikufahamika mara moja, huku ikidaiwa kuwa dereva wa lori ambaye naye jina lake halikufahamika ametoroka. Baadhi ya watu walionusurika katika ajali hiyo wameelezea kile walichoweza kushuhudia.
Mimi nilikuwa nimekaa kushoto mbele. Lile lori lilivyokuwa linashuka ilionekana lilikuwa na mwendo mkali. Sasa yule dereva alipokuwa analikunja ile kona, ameshindwa kulimudu ile kona. Kwa hiyo ikawa kimezuia njia. Sasa yule dereva alipoliona, yule anang'ang'ana na breki asimame, haiwezekani. Yule dereva wa kwetu alipoliona akajaribu kukwepa kidogo, lakini ikashindikana. Ndio lile tela likaja kutupiga upande wa dereva.
Na maana sisi tulikuwa upande wa nyuma. Na maana siwezi nikahadisia sana kulingana na kusema nilikuwa katikati pale. Ila ile ya mbele inapokuja nilikuwa nimeiona. Hawakutugonga hivi kwa mkei pembeni, bahati nzuri sikupoteza fahamu.
Taarifa zilizopatikana eneo la ajali zimebainisha kuwa chanzo cha ajali hiyo ni mwendo wa kasi wa lori, ambapo kutokana na mwendo huo dereva alishindwa kulimudu kisha kuligonga basi hilo ubavuni, na baadaye magari yote mawili yakapinduka kando ya barabara inayotokea jijini Mbeya kuelekea nchi jirani ya Malawi.